Hali zinaridhisha, watu wameelimika, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa elimu fasaha na kuhakikisha kwamba wananchi wanafata maelekezo ya wizara yetu ya afya. Lakini la pili, mkoa wetu unaendelea kuwa shwari. Tulionao ambao ni wagonjwa, hali zao zinaendelea kuimarika siku hadi siku. Lakini pia hatuna maambukizi mapya. Hii ni jambo la msingi sana kulielewa kwamba mpaka dakika hii waziri wetu wa afya hajatangaza ongezeko la maambukizi mapya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hatujui kwa baadaye kwa sababu vipimo vinaendelea. Lakini jambo la tatu, tumetembelea hapa airport na kujionea kwamba miongoni mwa maeneo ambayo hata abiria wenyewe wa kimataifa wamepungua zaidi ya asilimia 85 mpaka 90 ni hapa airport. Lakini pia mfahamu, ifikapo tarehe 28 international flight zote hazitakuwepo tena katika mkoa wetu au kwenye nchi yetu, ikiwemo Emirates, Ethiopia Airlines, Qatar, KLM, wote wanaondoka kwa sababu sasa hivi ndege moja inayotoka Amsterdam kuja hapa ilikuwa inabeba abiria 250, sasa hivi wanakuja 15 mpaka 20. Kwa hiyo ni picha tosha tu ya kwamba wenyewe tayari wameshachukua tahadhari, na hata wale wapiga kelele, tangazeni, fungeni mipaka, watu wanaelewa wenyewe, hakuna sababu ya kukimbilia kutangaza kufunga mipaka wakati hatua zinachukuliwa stahiki. Kubwa kuliko yote ambayo nimewaomba wananchi na nazidi kuwaomba ya kwamba tuache tamaduni, tukubaliane na wataalamu. Wako watu kunawa mikono anaona ni dhambi, akiambiwa anaona ni kisilani, ni kwa faida yako. Wako watu kupanda kwenye daladala anataka mpaka daladala imejaa, anang'ang'ana tu kupanda, ana haraka ambayo haina hata tija. Ukipanda kwenye daladala iliyojaa ukaongeza msongamano, unahatarisha maisha yako mwenyewe. Kwa ni wasihi wananchi, vyote tuvifanye kwa mujibu wa maelekezo ya serikali na tusiwasikilize wanasiasa wanaotafuta kujipatia umaarufu kwenye mambo yasiyokuwa na umaarufu. Asubuhi nimesema wakati serikali ikitangaza kuzuia mikutano na makusanyiko, kiongozi wa kambi ya upinzani Mheshimiwa Freeman Mbowe alitangaza kufanya maandamano na mikutano. Serikali inamwambia hapana, kuna ugonjwa wa corona. Mbowe bado anasema nitafanya, tunafanya maandalizi. Lakini ndugu zangu, jana mmemwona kakaangu Mbowe anatangaza kuahirisha mikutano yake na kuungana na serikali. Watanzania wengi hawajui nini kimemfanya Mbowe ghafla kabadilika. Sio kwamba alikuwa hajui kuna corona, sio kwamba alikuwa hajui duniani huko anakufa, alikuwa anajua fika. Lakini kwa nini amebadilika? Amebadilika baada ya mwanaye kuwa miongoni mwa watu wanaoumwa corona. Kwa hiyo kama corona isingepatikana kwenye familia yake, angebaki na msimamo wake wa kuleta mkanganyiko kwenye jamii. Tunafanya mikutano ili ionekane anazuiwa, kuna ugomvi na serikali, ndio maana sasa hivi unajua hakuna demokrasia, wakati ni jambo la hatari la maisha ya mtu. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi, tusikubali kuchanganywa na hawa wanasiasa wanaotafuta umaarufu. Rais Magufuli kasema tumtangulize Mungu. Nimeona Zitto Kabwe naye anatokeza kwenye Twitter, oh, watu wafunge makanisa na misikiti, Mungu kitu gani? Hata waliotuletea dini huko wenyewe wana Marekani pamoja na ubabe wake na sifa zote, wana vifaa, wana vifaru, wana nini, kwenye corona wamepiga magoti, wamenyanyua mikono, wanamuomba Mungu aingilie kati. Sisi na kina nani tusimpe Mungu nafasi? Mungu ndio katuokoa na Ebola. Mungu ndio akatuvusha na vimbunga vya kila namna. Mungu huyu huyu atatuvusha kwenye corona. Kwa hiyo ni vyema tukasikiliza viongozi wetu wa serikali badala ya wanasiasa wanaotafuta umaarufu kupitia majanga makubwa kama haya yanayoendelea kutokea. Sina mengi zaidi ya kusema, lakini naamini ya umoja wetu, mshikamano wetu na kusikiliza elimu sahihi kwa mamlaka sahihi, corona tutavuka. Tumeamua kama mkoa kuhakikisha kwamba kuanzia kesho mtaona magari na RMO wetu anasimamia kikamilifu, tukiwa tunapuliza dawa kwenye maeneo mbalimbali katika jiji letu la Dar es Salaam. Uwezo wa serikali yenu tunao, nia ya kufanya hivyo tunayo, na mimi kama mkuu wenu wa mkoa nimetaka iwe hivyo ili kuhakikisha tunaua kila aina ya wadudu wanaozagazaga kwenye mji wetu.
Kama wao wamepulizia, hatuwezi kushindwa chini ya Dr. Magufuli kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa safi na dawa zinapuliziwa katika maeneo yote. Kwa wananchi, mkikutana na magari yanapuliza madawa huko barabarani kwenye makazi yenu, msiogope, ni sehemu ya tahadhari na kinga. Tunataka tuue wadudu wote wakiwemo hata mbu wanaoongeza malaria katika mji wetu, kwamba corona ikiondoka inaondoka na malaria na magonjwa yote ikiwemo na magonjwa ya dengu. Swali.
Okay, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kumekuwepo kwa baadhi ya wafanyabiashara sehemu mbalimbali wamekuwa hawana mwamko wa kuweka vitakasa mikono na sehemu mbalimbali. Pengine ukiwa kama mkuu wa mkoa, nini wito wako kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao bado hawajatii agizo la serikali kwa namna moja au nyingine? Lakini B, kumekuwa na hofu ya baadhi ya wanajamii kuwekea mashaka katika nguo za mitumba zinazotoka nchi ambazo tayari maambukizi ya corona zimefika. Pengine ukiwa kama mkuu wa mkoa, nini wito wako kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao bado wana import bidhaa mbalimbali kutoka nchi za nje?
Mheshimiwa Rais ashasema habari ya mitumba tumepitwa na wakati. Kaagiza iwe ni nchi ya viwanda, tutengeze nguo zetu wenyewe. Ukiamua kubaki na mtumba kununua wakati unajua kuna janga, manake wewe ni kama vile unanunua sumu na kuendelea kunywa. La pili, wafanyabiashara, hamumkomoi mtu serikalini kwa kutokufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, bali mnahatarisha maisha yenu wenyewe kwa kutokutii maelekezo ya Wizara ya Afya. Ni muhimu tukatii. Kutii ni pamoja na kuhakikisha vitendea kazi vyote ulivyoambiwa, sanitizer, unakinga mdomo wako, hata ukiwa na kikohozi namna ya kukohoa sio huku unakohoa ukiwa umeweka kiwiko chako, namna ya kutokushikashika sehemu, vyote hivyo tumeelekezwa unapokwenda chooni. Kwa ni muhimu sana tukafata, ni kwa faida yetu sisi wenyewe, sio kwa kumkomoa mtu, wala hutaki kupata umaarufu wowote. Ukifa na corona sio umaarufu, ni mauti kama mauti zingine.